Na chuo. Ada zetu ni nafuu, ni kama ifuatavyo. Ada ya udahili maombi ni 50,000, hii inalipwa mara moja. Ada ya masomo kwa kila muhula ni 300,000, na kozi ya jioni kwa wale ambao watakuwa tayari ni ya hiari 100,000, lakini pia kuna tahadhari, hiyo ni 50,000 ambayo huwa inarejeshwa mwishoni mwa masomo. Kanuni za maadili: wanafunzi wote wanatarajiwa kudumisha maisha ya kiroho kwa maombi, ibada na ushirika, kudumisha uadilifu wa kitaaluma bila udanganyifu, kuheshimu walimu wenzao na mali ya chuo, lakini pia kuvaa kwa staha na kuepuka vitu ambavyo havifai. Kukiuka maadili haya kunaweza kuleta kuchukuliwa hatua za kinidhamu zikiwepo kupewa onyo ama kufukuzwa chuo. Hitimisho. Kwa namna ya pekee chuo hiki sio chuo tu cha masomo, bali ni chuo ama ni sehemu ya malezi ya viongozi wa Kikristo wenye imani thabiti, ujuzi wa kitaalamu na moyo wa huduma. Hapa tunakuza kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuza kanisa la kesho, tunawajengea msingi viongozi wa baadaye wa taifa na bara la Afrika kwa ujumla. Tunawakaribisha wanafunzi wote wenye wito na makanisa yote kushirikiana nasi. Tunaamini kuwa kwa msaada wa Mungu na mchango wa watu wote, STS itakuwa taa ya theolojia kwa Tanzania na kwa vizazi vijavyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen. Hiyo ni historia fupi. Sasa kila mmoja ameelewa kwa nini tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumuuliza Lika na Yehumele kwa nini tuko hapa. Ameelewa? Asante. Basi kama umeelewa, ninaomba sasa tuendelee na ratiba nyingine. Sasa ni wakati mwingine wa kwenda kusikia neno kwa ufupi. Nipende, asante sana. Kabla ya neno, kuna neno fupi kutoka kwa kiongozi. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika salamu za ukaribisho nina neno moja tu, sitaki kusema sana, lakini katika hotuba ya mtaaluma anasema kwamba tarehe 11 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 2025 Shekina alijitenga. Shekina haikujitenga, Shekina ilitengwa. Asante sana. Naomba mhubiri wa neno usimame kwa sababu hii iko live. Mtu akisikia atasema watu sasa wanamtamka watumikie.
Ah,
Tunaendelea kumtumikia Bwana.
Amen.
Sasa unaweka vitu sawa ili mambo yaendelee. Si hata bungeni akikosea mtu anasema hapana, rekebisha kwa sababu vitakaa.
Ndio.
Kwa hiyo vinapokaa vile vinaweza kuwa na madhara baadaye. Karibu sana tusikie neno la Mungu. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa neema na kwa mamlaka yako tuko mbele zako. Tunaomba, tunapenda kusikia sauti yako tena. Tupe mtumishi wako kusema neno lako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu wetu, Mungu wa neema, kwa sababu ya siku ya leo ambayo alijua mapema kwamba nitasimama mbele zake katika kusanyiko lake. Lakini nishukuru uongozi kulipa fursa hii ni adimu. Unajua haya mambo ni ya kihistoria, lakini sasa Mungu amewatumia viongozi nikapata nafasi hii. Nishatambulisha jina na kwenye neno inasoma muda gani hapo?
Haisemi.
Eh?
Hamna muda.
Fupi. Sasa inategemea na mhubiri ufupi wake uko wapi. Ila twende moja kwa moja katika neno la Mungu, Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Ilishasomwa lakini narudia kusoma. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko Alihamishwa.